Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.
Akaunti ya Instagram ya Wema Sepetu imegeuka kuwa jalala la matangazo ya hovyohovyo, yakiwemo ya dawa za kuongeza makalio na uume. Ni aibu hata kuifuata tena kwa kile ambacho kinawekwa sasa, uchafu mtupu. Mbaya zaidi, mwizi wa akaunti hiyo ameiacha vile vile na jina lake, na hivyo kuwafanya wale ambao hawajui kama imekuwa hacked washangae. Nini hiki star huyu anaweka siku hizi? Wema ni mtu maarufu Afrika Mashariki na zaidi, ana followers katika mataifa mengi. Matokeo yake brandi yake inashuka na wengi wasiopenda kuona matangazo hayo uchwara watamunfollow. Hata hivyo, hili sio kosa lake. Kwa usawa huu, kupokonywa akaunti yenye followers milioni 3.3 ni sawa na mtu akunyang'anye shamba lako. Followers milioni 3.3 si wa mchezo. Inahitaji muda kuwakusanya na ni lazima uwe na ushawishi au uwe mtu maarufu kweli kweli. Wema alionyesha mapema kukata tamaa kuwa ni ngumu kuipata tena akaunti hii, lakini inauma kweli kuona kuwa sasa itakuwa mali ya haka mpenda kitonga, haka nyang'anyi aliyejificha nyuma ya simu akiingiza 5,000 za matangazo ya njaa. Mtu huyu anaachwa aendelee kudunda. Hakuna namna ya kuwashughulikia watu aina hii na kutoa funzo kwa wengine wanaofikiria kuiba akaunti za watu wengine, akaunti za mastaa. Huu ni wizi kama wizi mwingine, na aliye nyuma ya wizi huu sharti awajibishwe. Huko nyuma baadhi ya mastaa wamewahi kuibiwa pia akaunti zao, na baada ya kupambana walizirudisha tena. Ina maana hawa wanaozichukua huendelea kuwa watu wasiojulikana. Sheria ya makosa ya mtandao inafanya kazi gani kama matukio haya ambayo inahusiana nayo yanafanyika na hakuna wanaowajibishwa? Nadhani ni muhimu ikatolewa elimu kwa mastaa hawa namna ya kuzilinda akaunti zao, sababu wakati mwingine akaunti hizi zinachukuliwa kutokana na uzembe wa wamiliki wenyewe. Hata kama huwatokea bahati mbaya, ni vyema wakapewa elimu jinsi ya kujilinda na upokonywaji wa aina hii. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata makala nyingi kama hii.